Hello farmers, so today this is Ritaz Dairy Githunguri. So today I wanted to talk about a topic inakwanga muhimu sana during nini kuweka ng'ombe wako. I want to talk about steaming. So steaming basically is kuprepare ng'ombe wako ndio mwenye ng'ombe mwenye ako na mimba aweze kukupea maziwa venye inafaa.
Now.
How do you steam your cows and when are you supposed to steam your cows? Steaming basically is kufeed huyo ng'ombe na kumtayarisha ndio aweze kukupea maziwa yenye una project. For example, for a first time a cow, like first calf a cow mwenye amezaa mara moja, tuseme sahi anakupea 25 liters. When you're steaming that cow, obviously you're projecting that atakuongezea maziwa akupe more than she was producing the first time, because cows increase their production with the number of calvings wamecalve. Although kuna point itafika huyo ng'ombe aanze kuzeeka, maziwa ianze kurudi nyuma, but until your cow reaches the third calving bado hajafika peak point yake. So mara ya kwanza, mara ya pili inakuanga chances za huyo ng'ombe kwenda akiongeza more. So that is what we call steaming. Huyo ng'ombe akuongezee maziwa kuliko venye alikuwa anakupea maziwa hapo mbeleni. That is what we do tukisema by steaming, ama huyo ng'ombe ameingia dry stage. Hapo ndio tunamtayarishia. So immediately your cows comes on heat, you're supposed to wait for 180 days, that is 6 months, ndio uweze kusteam huyo ng'ombe. For in-calf heifers, you can start after sasa hiyo the 6 months. For the milker cows, from that time unafaa uanze ku reduce the number of milkings per day. So how many times are you supposed to milk your cows in a day? Tuna milkingi ng'ombe wetu 3 times a day, of which it's more advisable to milk your cows hivyo kama mara tatu, juu a cow after every 8 hours inakuanga ready to be milked again. So kama ukamui ng'ombe wako unakuanga ukipoteza maziwa during hizo duration, na plus unaweza pata kuna risks za mastitis. Haya, let's go on. So after those 6 months, you start preparing that cow aingie either dry stage ama kama ni in-calf heifer akuwe ready kusasa kwenda hiyo steaming stage. Steaming stage ni kuanza kufeed huyo ng'ombe. You start putting ratios zenye zita increase milk production na zitatengeneza udder ikuwe kubwa iweze kucontain maziwa yenye itakuwa ina nini hapo after birth. Also another thing that inakwanga important kwa steaming ni another importance of steaming ni ku make sure we have healthy calves wenye wanaenda kuzaliwa, na also the mom is a human being. We are supposed to prepare her akuwe strong enough ndio aweze ku give birth akiwa healthy, na even after that aweze kutupia maziwa vizuri na remain healthy to avoid vitu kama milk fever and such. So yes, and if you want dry cows, if you want in-calf heifers, milk cows, calves, they are all available at Ritaz Dairy Githunguri. My number is on my bio.